Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo tunaingia kwenye makala maalum ikiwa leo ni siku ya Jumanne. Katika Mirathi ya Siasa leo tunaangazia siasa za jamii ya Gema, yaani jamii za Wakikuyu, Wameru na Waembu. Wamekuwa na mchango upi katika siasa za Kenya? Basi tumpishe mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa na makala hayo ya Mirathi ya Siasa.
Kutokana na Jaramogi Oginga Odinga kuhama chama cha KANU alipokuwa makamu rais na kujiunga na KPU mwaka 1966, kifo cha aliyekuwa waziri na katibu mkuu wa chama cha KANU Joseph Tom Mboya mwaka wa 1969, serikali ya Mzee Jomo Kenyatta ilionekana kuanza kupata upinzani mkubwa kutoka kwa makabila mengine nchini, hususan jamii ya Waluo, na moja kwa moja jamii za Agikuyu, Ameru na Aembu zikabuni muungano wa Gema ukiongozwa na Jackson Harvester Angaine kutoka Meru, Njenga Karume kutoka Kiambu na Jeremiah Nyaga kutoka Embu mwaka 1971, na ukasajiliwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu Charles Njonjo kwa amri ya Jomo Kenyatta. Hali ilikuwa mbaya kwa Kenyatta baada ya kifo cha JM Kariuki mwaka 1975. Safari hii Moi alikuwa kaongoza kwa miaka karibia 10, ila waliomzunguka Kenyatta walitaka kiti kisalie nyumbani. Hata hivyo, kwa vyovyote vile, kati ya marais wanne tangu Kenya ijipatie uhuru, Kenya imekuwa na marais watatu kutoka Gema.
Ladies and gentlemen, many years have passed since it was decided to declare and to commemorate Kenyatta Days as a symbol of national unity.
Hayati Mzee Jomo Kenyatta ndiye aliyewafungulia njia. Kinyume na wengi walivyotarajia, Mkalenjin Daniel Toroitich arap Moi alimrithi Mzee Jomo Kenyatta baada ya kifo chake mwaka 1978. Mwai Kibaki naye akakamata usukani kwa miaka 10 kutoka mwaka 2003 Januari.
Let us commit ourselves to fighting to remove corruption and to establish a new Kenya of which we can be truly proud. So, ladies and gentlemen, welcome to these heavy tasks, which I'm sure, as you did say, and as Kenyans did say during our campaign, we are truly unbwogable, and we are bound to succeed. Nothing can defeat us. Nothing.
Jubilee! Jubilee!
Kisha Uhuru Kenyatta yumo katika muhula wake wa mwisho.
I, Uhuru Kenyatta.
Haya ni makala maalumu yanayoangazia siasa za Gema tangu uhuru. Mimi ni Paul Nabiswa. Mwaka wa 1976 wabunge Kihika Kimani, Njenga Karume na binamu ya Mzee Jomo Kenyatta Ngegi Muigai walikuwa wakiendeleza kampeni ya kubadilisha katiba ili Moi asimrithi Mzee Jomo Kenyatta moja kwa moja.
Anajua na anakumbuka na wengi wanajua. Watu wengine kama mimi, Kihika Kimani na wengine, tulikuwa wakati moja 1976 na mkutano hapa hapa Nakuru, tukasema tutachange katiba, mambo ya 90 days iondoke, lakini Mzee Kenyatta hakuunga hiyo mkono, na Mheshimiwa Moi alipochukua ushukani Wengine wanaanza kumkumbusha kina Karume, kina Kenga na wengine ndio alikuwa anakataa usitawale namna hii namna hii. Lakini yeye akasimama kwa mkutano kule Kirigiti Kiambu akasema hawa walikuwa wanajaribu njia yao na mimi yangu nimewashinda, sasa tufanye kazi tuendelee mbeleni.
Hiki chama ndio mama wa nchi hii na kitadumu. Mkutano wa Your Excellency inathibitisha ulivyosema, you rule for the next 100 years.
Hata hivyo, ndoto zao zilizimwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu Charles Njonjo, ambaye alisema ni uhaini kufikiria kuwa Rais Kenyatta angeweza kufariki. Walikuwa wakiungwa mkono na mawaziri Daktari Njoroge Mungai na Mbiyu Koinange, ambaye alikuwa akipiga mbiu ya kumkataa Moi.
I have said several times that I do not intend to make major changes in the administration of the country, and that I am going to follow the policies laid down by our late father of the nation, His Excellency Mzee Jomo Kenyatta. Following these pledges, I have decided to wait the Wananchi's verdict in the forthcoming general elections next year before I make major cabinet reshuffle.
Hata hivyo, Moi alishika ngazi na akapiga marufuku Gema na makundi mengine ya kabila mwaka 1981. Moi aliyejiita profesa wa siasa alihakikisha kuwa amemteua Mwai Kibaki kutoka Nyeri kuwa makamu wake kutoka mwaka 1978 hadi mwaka 1988.
Unaweza kusema Moi mbaya na nini, yamesemwa mengi. Na mimi naambia nyinyi mkiwa Wakikuyu, Wakikuyu wengi wako Rift Valley, mengi yalisemwa juu ya Moi. Iko siku watu watasema na yatakuwa ya kweli, lakini leo yale yote yanasemwa ni ya uongo. Kama Moi angetaka kukoroga dunia hii, si mnaweza kukoroga dunia hii? Lakini mimi mpole kama vile nilivyo, napenda watoto, napenda wananchi kwa jumla. Ikawaje watu wanasema Moi ili apate kura kwa mambo watu kukorokana? Na mimi nawaambieni hasa Wakikuyu, kama hamtaweza kurekebisha kufuata yale Moi anasema wakati anaongoza nchi hii, itakuwa vigumu mwingine.
Kibaki alipoondoka, alishika uongozi msomi Daktari Josephat Karanja kutoka Kiambu, ambaye kibarua kilikatika ghafla mwaka 1989 na akahamia upinzani.
Kwamba sasa tutakuwa na rais mpya Kenneth Matiba.
Katika kipindi hicho Moi aliwatumia wabunge wa Kikuyu David Mwenje wa Embakasi na Kuria Kanyingi wa Limuru kuzamisha azma ya Daktari Karanja. Na hata Profesa George Saitoti aliposhika wadhifa huo, baadhi walisema kuwa ana chembechembe za Wakikuyu licha ya kuwa mwenyewe alipenda kujihusisha na jamii ya Wamasai.
Watoke kwa serikali waende nyumbani, na nataka picha ipige mikono hiyo. Wangapi?
Mfumo wa vyama vingi vya siasa ulipopenya nchini, muungano wa kwanza wa kisiasa ulikuwa Ford. Kati ya waasisi sita kulikuwa na Mkikuyu mmoja, Philip Gachoka. Wengine walikuwa Jaramogi Oginga Odinga, Joseph Martin Shikuku, Ahmed Bamariz, Masinde Muliro na George Nthenge.
Uhuru! Uhuru!
Na hata Ford ilipogawanyika na kuwa Ford Kenya na Ford Asili, wahusika walihakikisha kuwa wanakuwa katika makundi hayo mawili na tena kuchukua nyadhifa muhimu. Kwa mfano, Ford Kenya iliyoongozwa na Jaramogi Oginga Odinga, naibu wa kwanza wa mwenyekiti alikuwa Paul Muite ambaye alikuwa mbunge wa Kikuyu.
Leo asubuhi ya leo nilipokea simu kutoka Ulaya, na huyu mtu ambaye alipiga hiyo simu Akaniambia nimletee salamu zake zaidi, na huyo mtu ni rafiki wetu Bwana Kenneth Matiba. Munapokea haya basi.
Katibu mkuu wa chama hicho akawa Gitobu Imanyara kutoka Imenti ya Kati, na Kiraitu Murungi alikuwa katibu wa masuala ya sheria katika Ford Kenya. Vivyo hivyo Ford Asili ilichukuliwa na Kenneth Matiba ambaye aligombea ubunge wa Kiharu, hali kadhalika urais wa mwaka 1992 akitumia chama hicho na kuwa wa pili nyuma ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Kwingineko, chama cha Democratic Party cha Mwai Kibaki kutoka Othaya kilikuwa na mgombea urais na kikawa cha tatu katika uchaguzi mkuu na kupata kura milioni 1. KANU nayo pamoja na kuwa haikuwa maarufu katika maeneo ya kati, rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi alikuwa na watu wake katika mkoa huo. Katika maeneo ya kati alimtegemea Joseph John Kamotho ama JJ ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha KANU kutoka mwaka 1989 hadi mwaka wa 2002. Eneo la Meru alikuwa na Harvester Ngaine na maeneo ya Embu alikuwa na Jeremiah Nyaga ambaye alikuwa waziri wakati wa Kenyatta, hali kadhalika wakati wa Moi, na akaacha ngazi mwaka 1992 na mirathi ya siasa zake akamwachia mwanawe Norman Nyaga ambaye pia alimwachia kakake mkubwa kiti hicho cha Gachoka Joe Nyaga,
Sitaki isemekane ni Nyaga ya haribu KANU, na kwa sababu tunataka kusaidia mzee mtukufu rais, hata mimi nimeomba Mungu, nimekaa chini, nimeonelea kwamba nitaachilia hiyo kiti na msupport mzee na KANU ili KANU yetu iendelee kutawala. Asante.
na kutafuta ridhaa hiyo kwa watu wa Kamkunji Nairobi na kushinda katika uchaguzi wa mwaka 1997. Januari mwaka 1994 taa ya upinzani ilizima kwa maana ya kuwa Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa kiongozi rasmi wa upinzani nchini alifariki na mfumo wa uongozi katika chama cha Ford Kenya ulibadilika ghafla. Paul Muite ambaye alikuwa naibu mwenyekiti wa kwanza wa chama hakutaka kujihusisha nacho kwani alikuwa safarini kuelekea Safina.
Mimi Musikari Kombo, chairman wa Bungoma, I second James Aggrey Orengo.
Hivyo nafasi yake ikachukuliwa na mbunge wa Ugenya wakati huo James Orengo ambaye alimshinda Raila Odinga katika wadhifa huo. Kiti cha naibu wa pili mwenyekiti kilienda kwa Profesa Rashid Mzee aliyekuwa mbunge wa Kisauni kutoka mwaka 1992 hadi mwaka 1997. Kiti muhimu cha katibu mkuu wa chama kilimwendea Gitobu Imanyara ambaye hakuwa mbunge baada ya kupoteza katika uchaguzi wa mwaka 1992 eneo la Imenti ya Kati, lakini akashinda katika uchaguzi wa mwaka 1997 na 2007. Naye Wamalwa Kijana katika uchaguzi huo alichaguliwa kuwa mwenyekiti bila kupingwa. Jambo jingine muhimu kutaja ni kuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992 kati ya wagombea wanane katika uchaguzi wa urais, watatu walikuwa kutoka katika jamii ya Gema. Walijumuisha Kenneth Stanley Njiru Njindo Matiba wa Ford Asili ambaye alikuwa na kura milioni 1.300,000 na Mwai Kibaki aliyekuwa na kura milioni 1, huku Mukaru Ng'ang'a wa Kenda akiwa wa nane na wa mwisho kwa kura 8,000. Wachambuzi wa siasa wanaonelea kuwa ikiwa Kibaki angemwachia Matiba, basi Moi angeiona Ikulu kwa paa, kwa sababu kwa jumla walikuwa na kura milioni 2.4 na Moi aliyeshinda alikuwa na kura milioni 1.900,000. Katika uchaguzi wa mwaka 1997 Kibaki aliongeza wigo wake kwa sababu kadhaa. Awali Kenneth Matiba alisema kuwa hangegombea urais kwa sababu aliamini kuwa Kura zake zingeibwa na KANU jinsi alivyodai katika uchaguzi wa mwaka 1992. Pili, inawezekana pia jamii ya Gema ilihisi ilipoteza nafasi katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi baada ya Kibaki na Matiba wote kusema kuwa wangegombea urais. Hata hivyo, wanavyoonekana wanagema ni kuwa hawajibani mahali pamoja. Katika uchaguzi wa mwaka 1997 wagombea wengine kutoka jamii hiyo waliongezeka, ila hawakuwa na athari kubwa. Baadhi wakaona tu kuwa watu waliokuwa wakicheza ngoma za kujaribisha. Walijumuisha Profesa Wangari Maathai wa Liberal Party, Kimani Wanyoike wa Ford People, Koigi wa Wamwere wa Kenda, Munywa Waiyaki wa United Patriotic Party na David Waweru Ngethe wa Umma Patriotic Party. Kibaki alipata kura milioni 1.9 na Moi akawa kwanza kwa kura milioni 2.5. Yamkini Moi alijua kuweka jamii wa Kikuyu karibu licha ya kukosa kura katika maeneo hayo, hususan tangu milango ya vyama vingi vya kisiasa ilipofunguliwa. Licha ya kwamba Kamotho alishindwa katika uchaguzi wa mwaka 1992, Moi alimteua na kumfanya waziri. Aliangushwa pia katika uchaguzi wa mwaka 1997 na akamteua tena na kuwa kati ya watu wachache waliohudumu kuwa mawaziri kwa miaka 10 mfululizo. Katika uteuzi wa baraza lake la mawaziri la mwaka 1997 alimteua Joe Nyaga kuwa waziri sawa na Kamotho. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, jamii ya Gema ilikuwa mbioni kuhakikisha kuwa mmoja wao anamrithi Moi. Mikutano ilianza kufanywa mapema mwaka 2000 na mwaka 2001 ya wabunge wa Gema, na msemaji wao alikuwa mbunge wa Imenti Kaskazini David Mwiraria.
We note with great concern the collapse of the Kenyan economy due to bad and corrupt leadership of President Moi and KANU. We are specifically appalled by the deliberate and systematic destruction of the agricultural sector and the environment. We take great exception to the impoverishment of the coffee farmers through total neglect of infrastructure, destruction of the cooperative movement, denial of affordable credit, and withholding of Stabex funds provided by the European Union.
Huku mfadhili aliyejulikana wakati huo wa kundi hilo akiwa mbunge wa Kiambaa siku hizo marehemu Njenga Karume. Walisutwa na mbunge wa Limuru siku hizo George Nyanja ambaye alikuwa mbunge wa NDP ya Raila Odinga, na akawaonya wabunge hao waliokuwa wakimpigia debe Mwai Kibaki.
I said Matiba is a factor in the coming general elections. And I can say I was not taken very positively and kindly when I said that. I even say that even Saitoti could be a factor and it should not be ignored. There is a very big plot to block Matiba in case he decides to stand.
Rais Moi alijua kuwa ili KANU kushinda angemchukua mtu kutoka katika eneo hilo, chaguo lake likawa Uhuru Kenyatta. Hii ilimaanisha kuwa Mwai Kibaki ambaye alikuwa chaguo la NAK iliyojumuisha Kibaki mwenyewe, Charity Ngilu na Wamalwa Kijana, ilitakiwa kupiga hesabu zaidi. Kwanza, mbunge Njenga Karume ambaye alikuwa mfadhili mkubwa wa DP ya Mwai Kibaki, mwaka 2002 alihama na kwenda KANU kumuunga mkono Uhuru Kenyatta.
Na zaidi juzi juzi nikiwa mtu mkubwa katika chama cha DP, lakini sasa nimeondoka huko, nimekuja nikavaa kofia ingine. Mimi sio watu wajinga, tuwe tunakaa pale pale tu kila wakati ni kushindwa. Maana hata mwaka huu ndio watashindwa zaidi kuliko mbele.
Bahati ya upinzani ni kuwa Raila alihama KANU pamoja na vigogo wengine na kubuni muungano wa Rainbow Alliance ambayo waliamua Kibaki apambane na Uhuru katika uchaguzi huo na akashinda. Baada ya Kibaki kutoa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, Alibuni baraza lake la mawaziri, idadi kubwa ikiwa kutoka katika jamii ya Gema kuliko na mizizi yake.
Mimi Christopher Ndarathi Murungaru naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Christopher Murungaru alikuwa waziri wa kwanza usalama wa kitaifa. John Michuki akafanywa waziri wa uchukuzi, Amos Kimunya akapewa shughuli za ardhi. Martha Karua kutoka Gichugu alikuwa waziri wa maji wakati wa utawala mchanga wa Kibaki. Huko Meru walikoshabikia Kibaki kwa dhati alitukia David Mwiraria ambaye alikuwa waziri wa fedha, huku Kiraitu Murungi akitunukiwa waziri wa sheria. Si hao tu, Kibaki alikuwa na nafasi ya Embu aliyomkabidhi aliyekuwa mbunge wa Manyatta Njeru Ndwiga ambaye alipewa waziri wa vyama vya ushirika. Si hayo tu, katika bunge hilo la tisa, kiranja wa bunge aliteuliwa Norman Nyaga ambaye alikuwa mbunge wa Kamkunji kuhakikisha kuwa ajenda yao inalindwa pia bungeni. Katika kura ya maamuzi iliyoandaliwa mwaka 2005 kati ya chungwa na ndizi, Gema ilikuwa na nafasi kubwa kuamua mustakabali wa stakabadhi hiyo iliyojulikana kuwa katiba ya Wako. Safari hii Kibaki aliongoza upande wa ndizi uliokuwa ukipigia debe katiba na wanajeshi wake wakuu walikuwa Kiraitu Murungi na Martha Karua, na upande wa chungwa uliokuwa ukipinga uliongozwa na Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa kiongozi rasmi wa upinzani bungeni, na Joseph Kamotho ambaye alikuwa mbunge wa Mathioya pamoja na Joe Nyaga ambaye alikuwa mbunge wa Gachoka. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, Gema ilikuwa mbioni kuhakikisha kuwa Kibaki anasalia madarakani. Wengi wao wakahama NAK baada ya Charity Ngilu kukatalia chama hicho na wakaingia katika muungano wa PNU. Baadhi waligombea katika chama hicho cha PNU huku wengine wakitumia vyama tanzu kama vile NARC Kenya, safari hii nahodha akiwa Martha Karua. KANU ya Uhuru Kenyatta pia ambaye alisema hataki kuwa upinzani tena. Ila Raila Odinga pia ambaye alikuwa kiongozi na mpeperushaji bendera wa ODM aliona haja ya kutafuta kura za mkoa wa Kati. Alikuwa na Joe Nyaga ambaye alikuwa katika tawi kuu la ODM liloitwa Pentagon pamoja na Raila Odinga, William Ruto, Mohamed Najib Balala, Charity Kaluki Ngilu na Musalia Mudavadi. Japo Nyaga alishindwa na Mutava Musyimi, alitunukiwa waziri kwa hisani ya Raila Odinga katika serikali ya muungano ambayo ilibuniwa mwaka 2008 kati ya Rais Mwai Kibaki na Raila Odinga ambaye alipewa waziri mkuu. Mwingine ambaye Raila alimweka karibu alikuwa Mumbi Ng'aru, meya wa zamani wa Thika, na hata akateuliwa baadaye na kujiunga na bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye makao yake Arusha, Tanzania. Kibaki alipoacha madaraka mwaka wa 2013, wanasiasa wengi waliogombea urais walikuwa kutoka jamii ya Gema ama wagombea wenza wao. Uchaguzi huo mshindi alikuwa Uhuru Kenyatta. Musalia Mudavadi ambaye alikuwa mgombea wa ANC alimteua Jeremiah Kioni ambaye alikuwa mbunge wa Ndaragwa na kuwa mgombea mwenza wake. Peter Kenneth ambaye alikuwa wanne anatoka katika jamii hiyo. Paul Muite na safina yake kitovu chake ni Kiambu, sawa na Martha Karua ambaye alitaka kuingia ikulu kupitia kwa na Kenya. Si hao tu, mgombea mwenza wa Profesa James Ole Kiyiapi ambaye aligombea urais pia alikuwa Winnie Kaburu ambaye ana mizizi yake ndani ya Gema. Uhuru Kenyatta alimshinda Raila Odinga katika uchaguzi huo ulioidhinishwa na mahakama ya juu zaidi ikiongozwa na Daktari Willy Mutunga.
As to whether the third and fourth respondents were validly elected and declared as president-elect and deputy president-elect of the Republic of Kenya, respectively, by the second respondent in the presidential elections held on 4th March 2013, it is the decision of the court that the third and fourth respondents were validly elected.
Na hata katika uchaguzi wa mwaka 2017 Uhuru Kenyatta alishinda katika awamu ya pili ya kura ambazo zilisusiwa na muungano wa NASA.
Awamu ya kwanza ilitupiliwa mbali na mahakama ya juu zaidi, safari hii ikiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga.
An order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws within 60 days of the determination.
Tunapeperuka kama taifa la Kenya.
Jambo ambalo ni dhahiri ni kuwa jamii hii licha ya kuwa na zaidi ya watu milioni 5 kwa mujibu wa takwimu za serikali za mwaka 2019, wenyeji hujitokeza kupiga kura kwa fujo na hawamwachi mtu wao kwa vyovyote vile. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN.